Ilikuwa hafla ya kumtawaza Rais William Ruto kama kinara wa shirika la Kenya Redcross, hafla ambayo iliwaleta pamoja maafisa wakuu serikalini, usimamizi na washirika wa shirika la Redcross ili kujadiliana kuhusu mbinu ya kutatua tatizo la ukame wa mara kwa mara katika baadhi ya maeneo nchini Kenya. Rais Ruto akitumia fursa hiyo kueleza kinagaubaga kuhusu mipango ya serikali yake katika kukabiliana na baa la njaa nchini Kenya.
As a government, apart from dealing with the current situation of drought, we are also making sure that we have continuous, sustained, predictable supply of food in our country. And that is why we are investing in fertilizer, we are investing in good quality seed, we have a huge program on irrigation, and we will be working with the Kenya Redcross and other humanitarian organizations to build capacity in our communities, even as we build the infrastructure to harvest water.
Kiongozi huyo wa taifa la Kenya pia ametangaza kuwa serikali yake imetoa shilingi bilioni 2 inayojumuisha shilingi milioni 260 zilizotolewa na muungano wa sekta za kibinafsi kwa ajili ya kusaidia katika shughuli za msaada unaotekelezwa na shirika hilo la Redcross.
We have agreed that additionally to the 3.2 billion shillings government already made available, we are making again this morning an additional 2 billion shillings to support this food distribution mechanism. And later in the week, I will be meeting with other development partners to agree on a budget that will support and make sure that no Kenyan suffers death from this intervention.
Shirika hilo limekuwa katika mstari wa mbele kusaidia kunapotokea majanga nchini Kenya, mchango ambao Rais Ruto anautambua na kuitaka shirika hilo kuelekeza msaada wao zaidi katika kaunti za Turkana na kaunti zingine zinazokabiliwa na baa la njaa.
The Red Cross movement has lived up to its founding values, bringing much relief and hope to people tormented by anguish and despair. The Kenya Red Cross Society is the local standard bearer of this magnificent tradition.
As Kenya Red Cross, we have supported and worked very closely with some of the government departments to try and action protocols that can help us be a little bit more proactive. We have some good science today. We have enough data that we are able to pick actually some of these issues even before they get to the level that they do.
There are several key areas that if your government can allow us, we will be able to build on those manifestos, and we are very sure within a very short time there will be meaningful and a great impact in our communities.
Lakini kando na kukabiliana na makali ya njaa yanayowahangaisha baadhi ya Wakenya kwa sasa, Rais amesema serikali inaendelea kuweka mikakati ya kuwepo kwa chakula cha kutosha katika siku za usoni.